Haya, hapa ndio kibarua kiko. Ningependa mnisaidie hapa mahali, kwa maana ni kazi nawapatia, mnifanyie kazi mzuri hapa kuonekane kusafi, na nataka kazi mzuri.
Tutoe, unataka tutoe?
Nataka mtoe hii ni vitu ya maganda hii ya ndizi yote mtoe, kuwe kusafi.
Aya.
Na mama Msioki, kwani Msioki alienda wapi?
Mutiso ni Mutiso. Mutiso nilimtuma huko kwa nyanya yake mbali, lakini atarudi baadaye.
Okay.
Ndio maana nimeona huyu kijana Mutie hatawezana na hii kazi. Hapo unajua vijana kuna vile wanarukaruka vibaya kwa kazi, pata ameangusha hii, na siwezi taka kukukosea juu wewe huo unatupea kazi sana na umetusaidia sana.
Okay. Sasa kazi ni hii, na mnifanyie kazi mzuri.
Isikuwe na wasiwasi.
Kazi mzuri. Na naona mchungaji amefika kwa shamba.
Aya.
Mchungaji karibu.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe Mama Mutiso.
Amen.
Nawaona hapa mkiwa na huyu kaka Wanga na kijana yetu hapa.
Asante. Karibu sana.
Sasa mchungaji, kabla tujaendelea, wacha nitoe ushuhuda
Ndio.
Naam.
kama kawaida. Bado nimeokoka
Amen.
Amen.
kutoka niokoke.
Mama aliokoka mwaka wa 1985 kitambo.
Amen.
Unaona kijana yangu anashirika kwa ushirika wangu wa uokovu.
Asante.
Sasa nilikuwa kwa njia ya kwenda kwa shamba, nikapigwa na radi mara ya kwanza, nikaamuka, nikapigwa mara ya pili na mara ya tatu.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio nikajua
Ukaamka tena.
Mm.
hii ni roho ananiita niingie katika ministry, niachane na dhambi.
Mm. Amen.
Na kusema ukweli, kutoka niokoke nimeona matunda ya Bwana
Amen.
Amen.
na nimetembea makanisa mengi, lakini kutoka niingie katika MaliPonda Forest Planting and Harvest Ministries, maisha yangu imebadilika chini ya uongozi wa our General Overseer Magondu Kinuthia.
Mhm. Amen. Amen.
Amen.
So nimeokoka hii jioni.
Amen.
Sasa mchungaji, najua you are a very busy person. Sasa sisi tunataka kuanza kibarua.
Ni vizuri hata nimekuja nikapitia pale kwako nikapata nikaambiwa mlikuja humu shambani.
Tumekuja kupewa kibarua hapa na Bwana Wanga.
Nimekuwa nikienda kwa kila boma ya kila kondoo kwa sababu kama mnavyojua ilivyo itikadi yetu, tuko end month na kuna mambo ambao sisi tunafanya pale kanisani kushikilia mambo ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa ikakuwa kuna the end month, kuna pesa ambazo sisi huwa tunatoa kanisani, kuna mazao ambao kondoo huletea mchungaji pale kanisani.
Ni kweli, ni ukweli.
Sasa ikakuwa ni vizuri kuwakumbusha. Najua neno la Bwana linasema kwamba tutalipwa malipo ya mbinguni ni kulingana na matendo na safari na
Kulingana na matendo yetu.
Ndio hiyo vasia.
kilometers, zile kilometers umeenda. Sasa ni vizuri niwakumbushe kwamba kuna tithing, pesa ya tithing inahitajika hii fungu la 10 Sunday.
Fungu la 10. Shika.
Vile vile kuna shopping ya pastor na kuna jumbo sale, kwa sababu lazima tumalizie ile choo.
Okay.
Mm.
Na shopping ya pastor tunawakumbusha iweze kuwa imebeba vizuri. Unajua tuko katika msimu.
Kweli. Na mchungaji, tunawakumbusha kwamba wakati ule mwingine kuna vitu vilikosekana. Kama hauna pesa, unaweza leta bidhaa kama vile kuku, mbuzi na kifaa chochote ambacho unaweza leta.
Aya.
Tunaweza kukiuza pale tukakinadi pale kanisani tukakibadilisha kuwa pesa na zikatumika katika kazi ya Bwana.
Oh.
Naam.
Kwa hivyo nikileta kuku, nilete ndizi, nilete miwa, itauzwa pale.
Mhm. Iko sawa, itauzwa pale, itanadiwa vizuri, ibadilishwe kuwe pesa.
Hiyo iko sawa mchungaji.
Na Mama Mutiso, unajua wewe unakuanga frontline pale kwa akina dada zetu pale kanisani, akina mama walipokuwa wanaleta hizo bidhaa huu mwezi ambao umepita, kuna vitu walisahau wakaleta chache kama chumvi na mafuta.
Akina mama
Aya.
Mwambie wajaribu kutenda tenda,
wafanye jambo.
Hiyo haina shida.
wafanye jambo.
Nitaongea na wamama na pia nitakuwa naangalia kabla ikue packed.
Unaangalia uzito.
Nitakuwa naangalia ni nini hakuna. So pole kwa hiyo our general overseer,
Finish.
Mungu amewasamehe.
hiyo haitatendeka tena.
Naam.
Amen.
Haya.
Sasa wacha sisi twende.
Mm.
Kabla muende mchungaji, kwa hii shamba ya Mr.
Naam.
Wanga huwa pia anauza ndizi.
Mm.
Na sijui kama naona kama kuna ndizi unaweza Katiwa hapa na Bwana
Okay.
Hata
Wanga, alafu atukate kwa hiyo pesa ametupea kibarua. Ni vibaya sana mchungaji atembee alafu aende mikono mitupu.
tutashukuru sana. Naona nataka ile. Unaona ile?
Oh, ile
Ile ndio ambayo inaonekana ni nzuri sana. Nitashukuru sana. Na Mungu ataendelea kuwabariki.
sawa sawa. Sasa hii itakatwa, alafu uletewe na kijana jioni, akishamaliza kazi atakuletea hiyo ndizi mchungaji.
Ni sawa sawa. Wacha sisi tuendelee.
Endelea kutembelea kondoo.
Ninyi bakini mkilima. Wacha tuendelee kutembelea kondoo.
Asante sana mchungaji.
Nataka ushike pale tukatie mchungaji vile mama amesema.
Ni mzito sana.
Wewe shika.
Haya.
Kijana unashika.
Nimeshika.
Kijana unashika. Kijana. Haya, kata hapo na wewe.
Huyu mama kila wakati mchungaji ni kupewa kila kitu. Sasa alipewa kondoo, akapewa kuku, akapewa, sasa amepewa ndizi tena ni ile kubwa. Sisi hatuwezi kula kitu hapa.
Oh, umemaliza eh?
Mama, nimeleta.
Haya.
Lakini mama, kwani vitu
Kwa nini unaonekana ukiwa una complain nini?
mama,
Hebu leta, weka hapo.
mamu, hii ndizi yote inaenda kwa mchungaji. Mamu, hapana.
Hapana, nilisema mambo ya mimi mchungaji hapa nisiwahi sikia mtu ongea vibaya wa mchungaji kwa hii nyumba. Unaona unaletea mpaka kitambaa.
Mama Mtiso, tena ni nini na mtoto? Mama Mtiso, Mama Mtiso, Mama Mtiso utaua mtoto.
Nini mchungaji?
Mama Mtiso, Mama Mtiso, utaua mtoto, utaua Mama Mtiso.
Kuja hapa. Mchungaji ametusaidia kutoa uchawi kwa nyumba yetu.
Mama Mtiso, utaua mtoto.